Katika moyo wa visiwa vya Zanzibar, eneo la Mea, historia mpya imeandikwa. Kwa siku tatu, huduma ya afya na upendo vimeunganishwa kufanikisha kambi ya matibabu iliyowaleta pamoja wataalamu wa ndani na wageni kutoka nchi za Ufaransa, Italia na Romania. Kambi hili lilifunguliwa rasmi na mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo, ambaye katika hotuba yake alisisitiza kuwa huduma hizi za afya ni njia pekee ya kuwafikia watu kwa neno la Mungu bila kufungua Biblia.
Na Mungu ametubariki, tumekuwa na madaktari waliotoka nje ya nchi yetu, lakini pia tumekuwa na madaktari wenyeji wakisaidiana nao. Wapo madaktari wanaohusika na mambo ya tiba kwa ujumla wake, wako madaktari wanaohusika na magonjwa ya meno, madentist, lakini tunao wauguzi, manesi na madaktari wa aina zingine, lakini tunao pia ambao ni washauri wa mambo ya afya kwa ujumla wake, na watu wamefurahia huduma hii. Tumepata watu karibu 200 kwa siku hii ya kwanza huduma hii ilipoanza kutolewa tarehe 11, na huduma hii itaendelea kwa siku tatu hadi tarehe 13 mwezi huu wa 8 2025. Hiki wanachofanya ama huduma hizi za afya tukiyaita matendo ya huruma ni namna ya pekee ya kuwafikia watu kwa neno la Mungu. Nina maana ya kwamba ili wafikie watu, ili uguse mioyo yao, haihitajiki sana kufungua mafungu mengi ya Biblia kama inavyogusa unapowaletea huduma za kiafya na wanapozipokea hasa bure. Tushirikiane katika kutoa huduma za namna hii ili ziwe za bure, lazima watu watoe sadaka zao na michango yao.
Katika dispensary ya Zanzibar SDA, huduma zilitolewa bila malipo. Wagonjwa walipokea matibabu ya macho, uchunguzi wa meno, vipimo vya damu na ushauri wa kiafya.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu hatimaye tumekuwa na ratiba ndefu ya muda mrefu tukifikiria kwamba hili la kutoa matibabu ya kuwaona watu wa Zanzibar ambalo lilikuwa la muda mrefu siku za nyuma likasimama kwa sababu ya kiuchumi, tumeona limefanikiwa. Wagonjwa wengi kiuhalisia wanaishi na magonjwa pasipo kujitambua. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba hii njia ya matibabu, kambi ya matibabu ya bure inawafungulia hata wale ambao walikuwa wanatamani kwenda hospitalini, lakini kwa sababu hawana uwezo wamejikuta kwamba sasa wamekuja. Sasa wanapokuja tunagundua kwamba wamekaa na magonjwa kwa muda mrefu, mengine kiuhalisia hatuwezi kuyatibu kwa haraka. Kwa hiyo wengi tumewaandikia rufaa, wengine tumewaandikia rufaa kwenda kwenye hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, wengine hospitali za karibu za mkoani hapa, ili angalau wajue pa kuanzia.
Kwa majina naitwa Dr. Geoffrey Mabuba ambaye ni mkurugenzi wa afya na kiasi katika field hii mpya ya ZAF upande wa Zanzibar. Tumekuwa na siku tatu za kutoa huduma za afya katika kisiwa hiki bure, na mwitikio wa watu umekuwa ni mkubwa sana kwa sababu tumekuwa tukianza asubuhi mpaka jioni na watu wanabaki, tunarudi na wahi tena kesho yake tunaendelea. Na kwa kweli tumehudumia watu wengi. Tumetoa huduma katika mambo mbalimbali. Kulikuwa na watu wanashughulika na tiba ya meno, kulikuwa na watu wanashughulika upande wa maabara kwenye vipimo, tumekuwa na watu ambao walikuwa wanashughulika upande wa macho na magonjwa mengine na vipimo vingine mbalimbali. Hawa watu tuliowaona hapa wengi wamefurahishwa na hiki kilichotokea na wameahidi kuendelea kuja kukitumia kituo hiki. Kwa hiyo tuna imani kwamba hiki kilichotokea na kile walichokisema na kukionyesha, tutaendelea kuwa na shughuli nyingi za kufanya hapa kituoni kwa siku za mbeleni, na tunategemea kwamba panapo mapenzi ya Mungu tutakuwa tukiendelea kutoa huduma kama hizi kwa siku za usoni, kwa sababu ndiyo njia pekee ambayo tunaweza tukaifikia jamii kwa wale waliokuwa na changamoto za afya katika kisiwa hiki cha Zanzibar.
Tukio hili limekuwa na ufadhili wa pande tatu, ambayo Union ambao ndio wanatusimamia kama jimbo lao ambalo tumeatachiwa kwalo. Wao pia walitoa fund ambayo ilitumika katika kusapoti huduma ambazo zinaendelea hapa, lakini wageni wetu ambao wametoka nje ya nchi pia nao walileta hela kwa ajili ya kununua baadhi ya vipimo pamoja na madawa ambayo yanahudumia hapa. Lakini sisi pia kama jimbo tumefanya hivyo ili kuhakikisha kwamba kile chochote ambacho kinahitajika kwa ajili ya kufikia jamii hii basi wanakipata katika ukamilifu na vile ambavyo tulitarajia. Kwetu umeonyesha ni mwanga wa namna ambavyo jamii inahitaji huduma yetu, na yumkini pia kwamba tuna watu wa idadi kadhaa mtaani ambao yumkini wanashindwa kukutana na matibabu kulingana na uwezo wao kuwa mdogo. Kwa hiyo tumegundua mengi, na hii kwetu sisi ni mianzo ya huduma hizi, tukiamini kwamba tunapaswa kuendelea mara kwa mara ili pale ambapo kutakuwa na mahitaji ya kimatibabu kwa jamii inayotuzunguka basi wapate kufaidika navyo. Na hiki ni miongoni mwa kituo kimoja kati ya viwili tulivyonavyo kule Pemba. Kwa maana hiyo, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba wakazi wa Zanzibar na viunga vyake tunawahudumia kama Kristo ambavyo ametuita tufanye hizo huduma. Kimsingi hatutarajii sana fedha zaidi ya kutanguliza huduma. Kwa maana hiyo tutajitahidi sana kuendesha huduma katika bei nafuu pale ambapo itabidi, lakini katika mazingira ambayo yatatufanya tufanye huduma kama hizi kwa bure kwa jamii, basi tutajitahidi kadri iwezekanavyo ili lile kusudio la kuwepo kwetu hapa na huduma hizi kuwepo basi zikakidhi mahitaji ya wananchi wanaokaa maeneo haya.
Kwa majina naitwa Pascal Andrea Mtwana, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Zanzibar Central. Niko hapa katika zahanati yetu ya zahanati ya Mea katika tukio kubwa la matibabu na vipimo bure. Tukio hili limekuwa la pekee sana na wengi wamekuwa wanakuja hapa kupima macho na kupewa tiba na vipimo mbalimbali. Kama tunavyojua Zanzibar, kanisa lilianza kupitia zahanati katika miaka 1900 huko. Kwa hiyo binafsi nimefurahia sana tukio hili na niombe tu na kuwataka wale ambao ni wadhamini kuendelea kudhamini hii programu ambayo imekuwa baraka kubwa sana katika mazingira haya.